Tunaitaka mikoa ituletee taarifa ya hali ya uandikishaji kila Ijumaa ya mwisho wa wiki kuanzia sasa. Sasa mimi leo nimetoa takwimu mpaka za tarehe 31 Disemba wa wanafunzi wetu katika shule zetu za awali na shule za msingi. Kwa hiyo wakuu wa shule hatutasita kuwachukulia hatua kali yoyote ambaye tutambaini anakiuka maelekezo haya ya serikali. Maafisa elimu wa wilaya na maafisa elimu wa mikoa watawajibika kwa suala lolote ambalo tutalibaini kwamba shule zilizo katika wilaya zao, shule zilizo katika mikoa yao zinatoza ada na michango kwa ajili ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza. Tunachotaka na ninachokielekeza mwanafunzi, lakini humwandikishi mtoto ndio unamwambia achangie. Wewe muandikishe kwanza, alafu si mmeshamwandikisha anaanza darasani, sasa ndio mje na masuala ya michango. Maana nimepata taarifa kuna watu wameambiwa watoe 50,000 ili mtoto aandikishwe. Kwa wazazi wengi wamewarudisha watoto nyumbani. Hatutakubali hili litokee. Tunapeleka fedha za elimu bila ada bilioni 26 kila mwezi, na itaongezeka kwa sababu ya ongezeko hili la wanafunzi. Kwa hiyo michango kama inapaswa kuwepo, inapaswa kuwepo baada ya kuwa mwanafunzi ameshaandikishwa, ameingia darasani. Ndio sasa mwanafunzi hajaandikishwa tu unaanza kumpiga na michango. Kuna wazazi wataogopa kuwa.